Leo tumewaletea namna ambavyo unaweza ukawafanya kuku wako wakue vizuri, lakini vile vile wasipishane uzito au umbo, uzito, vitu kama hivyo wasipishane. Kama wewe ni mfugaji wa muda mrefu, huenda umeshawahi kukutana na hii changamoto kwa muda labda kwa mara moja, mara mbili na kadhalika. Kuna wakati kuku unakuta umewaingiza kwa tarehe moja. Kwa mfano labda ni broiler umewaingiza tarehe fulani na inatakiwa watoke tarehe fulani, lakini ikifika tarehe ile ya kutoka, ukijaribu kuangalia vizuri unakuta wengine uzito wao uko juu na wengine uzito wao upo chini. Hata ukiwaangalia tu hivi kimuonekano utakuta wengine ni wadogo na wengine ni wakubwa. Hata kwa chotara ni hivyo hivyo, kienyeji na kuku aina zote huwa inatokea hali kama hii. Sasa leo hii nitakueleza sababu tano ambazo zinaweza kupelekea hali kama hii bandani kwako na namna ambavyo unaweza ukacontrol hilo tatizo kwenye shamba lako. Kabla hatujaendelea, niwakumbushe sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 8,000. Mwanzo ilikuwa ni 5,000 lakini kwa sasa ada ni 8,000. Kuna huduma zimeboreshwa. Kwa hiyo ukilipia hiyo shilingi 8,000 unakaa kwa muda wa miezi miwili, unapata darasa, vile vile utaweza kuuliza maswali na utajibiwa. Pia tuna vitabu vinne. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha safari ya ufugaji. Hiki ni maalum kwa ajili ya kuwafugia kuku chotara pamoja na layers. Lakini pia tuna kitabu kingine ni kitabu cha tiba za asili za kuku. Hiki kitabu kina tiba zote ambazo zinatumika kwa kuku aina zote. Kuna tiba za asili, kinga za asili na vitamini za asili. Kitabu cha tatu ni kitabu cha ufugaji wa broiler kwa wale wanaofuga broiler kuanzia siku ya kwanza mpaka unawauza. Kuna miongozo yote kwenye hiki kitabu cha ufugaji wa broiler. Kuna tiba za asili ambazo zitafanya vizuri, kinga za asili na vitamini za asili ambazo zitafanya vizuri kwa broiler kwa kipindi ambacho utakuwa nao shambani. Lakini vile vile kina formula ya kuwatengenezea chakula kuanzia siku ya 21 mpaka unawauza. Kitabu kingine ni kitabu cha ufugaji wa kuku wa kienyeji. Hiki ni kitabu kinakuongoza namna ya kufuga kuku wa kienyeji kuanzia wale vifaranga wadogo mpaka wanakuwa wakubwa. Kama huwa unapata changamoto ya vifo vya kuku wa kienyeji, labda vifaranga au wakifika umri fulani au wakiwa wakubwa au wakiwa wanataga, kama huwa unapata changamoto za vifo pamoja na magonjwa ambayo huyaelewi, basi kwenye hiki kitabu kuna majibu yako yote na kuna solution yote ambayo itaweza kukufanya uwafuge vizuri kuku wa kienyeji na uzalishe kwa wingi zaidi. Kuna formula za kuwapa vyakula, kuna madawa ya asili ambayo yanafanya vizuri kwa kuku wa kienyeji, kuna kila kitu kwenye hiki kitabu. Hivi vitabu ni soft copy, gharama yake ni shilingi 10,000 kwa kila kitabu. Ukilipia shilingi 10,000 tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Vile vile tuna formula ya kumnenepesha jogoo kama unafuga wale vijogoo wasiokuwa, lakini vile vile kama jogoo wako wamedumaa au una kuku wengine waliodumaa, kuna formula. Hii formula ni shilingi 5,000. Ukiwapa kama ni kuku wamedumaa au ni jogoo, ndani ya wiki 3 utakuwa umeshaanza kuona mabadiliko makubwa, utaweza kupata uzito mkubwa na utaweza kuwapeleka sokoni. Hii formula nayo ni PDF, unatumiwa tu kwa njia ya WhatsApp. Ukilipia papo hapo tunakutumia, kama ambavyo tutakufanyia kwenye vitabu. Ukilipia kitabu unatupa namba yako ya WhatsApp au email, tunakutumia. Vyote vipo kwenye muundo wa PDF ambapo ukipeleka stationery wanaweza wakakutolea kopi na ukapata kitabu halisi. Kama unahitaji huduma zetu unaweza kuchukua namba hapo kwenye video na ukatupigia au ukatutumia ujumbe WhatsApp. Sasa tukianza na zile sababu 5 ambazo zitapelekea kuku wako kupishana umbile au uzito, lakini vile vile kuto kukua vizuri. Sababu ya kwanza huwa ni mazingira. Mazingira tunazungumzia banda ambalo utakuwa umewaweka hao kuku. Kuku wanahitaji hewa ya kutosha ili waweze kukua vizuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ukiona kuku wako hawakui vizuri, angalia upande wa mazingira, umeweka katika banda gani? Hakikisha banda lako ni kubwa, linawatosha wale kuku, linaruhusu mzunguko mkubwa wa hewa. Hewa iwe inaingia na kutoka kila wakati. Kama unaona mabanda yetu jinsi yalivyo. Ukiangalia mabanda yetu asilimia kubwa ni dirisha ambalo limewekwa wavu. Ile ni kwa ajili ya hewa. Kuku wanahitaji sana hewa kwa sababu kuku unavyowalisha vizuri, unavyowahudumia vizuri, wanakuwa kwa haraka. Kwa hiyo kama kuku watakuwa wanafanya ukuaji wao kwa haraka, wanakula vizuri, vile vile wanahitaji hewa safi muda wote ili waweze kukua vizuri. Sababu ya pili ambayo itapelekea hiyo changamoto ni chakula.
Unawapa chakula gani? Kama kuku wako utakuwa unawapa chakula ambacho sio sahihi, basi tarajia kuona kuku wako wakipishana uzito, lakini vile vile kuku wako wengine wakidumaa, wengine wanakuwa wazuri, yani unakuwa kuku hawaeleweki. Wakati mwingine huwa sababu ni chakula ambacho unawapa. Wape chakula bora ambacho kina virutubisho vyote muhimu. Unaweza kununua cha dukani kutoka kwenye makampuni ambayo yanatengeneza vizuri kabisa. Sio makampuni yote yanafanya vizuri, kuna baadhi ya makampuni hayafanyi vizuri. Ukijiunga na kundi letu huwa tunatoa ushauri wa kampuni nzuri ambalo unaweza ukachukua chakula na kuku wako wakakua vizuri kabisa kutokana na experience ambayo tumeipata hapa shambani, lakini vile vile kutoka kwa wafugaji, maoni ambayo wanatupa wafugaji wengine mle kwenye kundi juu ya maendeleo ya kuku wao. Kwa hiyo ukijiunga na kundi letu utanufaika pia na vitu kama hivi. Tutakuelekeza kampuni nzuri la kupata chakula, vile vile kampuni nzuri la kupata vifaranga wazuri ili uwafuge bila hasara yoyote. Tuna uzoefu mkubwa na vifaranga, lakini vile vile tuna uzoefu mkubwa na makampuni yanayozalisha chakula. Kwa hiyo ukijiunga huduma kama hizi utaweza kuzipata. Kitu cha tatu ambacho kinaweza kupelekea kuku kupishana uzito ni sababu ya kwenye maji yao unaweka kitu gani au wanatumia vitamini gani na kinga gani. Sasa hapa kwenye maji tunapozungumzia swala la maji ya kunywa, kwanza wape maji ambayo ni safi, usiwape maji machafu. Lakini kwenye maji yale hakikisha unaweka kitu chochote. Wape kitu ambacho kitabusti kinga zao za mwili. Unaweza ukawapa kinga za asili. Kama una kitabu chetu kile cha tiba za asili, basi mle kuna kinga za asili, kuna tiba za asili, kuna vitamini za asili ambazo huwa zinafanya vizuri kabisa. Vile vile vitamini unaweza kununua na vitamini ya dukani ukawa unawapa. Ukijiunga na kundi letu pia utaelekezwa namna ya kutumia, ila ukiwa na kitabu chetu utaona kabisa namna ambavyo unaweza ukatumia hizi booster, vitamin au kinga za asili. Na sababu nyingine ambayo huwa inapelekea hii changamoto ni sababu ya vyombo na vya maji pamoja na chakula. Vile vyombo ambavyo vinatumika kwa kuwawekea maji na chakula, hakikisha umewapa vyombo vya maji na chakula ambavyo vitawaenea kuku wako wote. Yaani kama ni kuku 100, basi utakapoweka chakula kila kuku apate nafasi ya kuweza kukaa na kula. Sio umeweka kuku 100 alafu umeweka vyombo viwili, hapana. Unapoweka kuku hakikisha umeweka kile chakula na kila kuku amepata position yake anakula, kama ni kwenye maji anakunywa, sio kile chakula cha kupigania. Kunapokuwa kuna kile chakula cha kupigania, kuku wengine huwa hawali. Kuku wengine wanashindwa kula vizuri kwa sababu wanakosa nafasi. Kwa hiyo mara nyingi wale kuku watakuwa wanakaa tu pembeni, wanasubiri labda kikibaki, kisipobaki ndo basi hawali. Kwa hiyo hawa kuku lazima tu watapishana uzito. Lazima wengine watakuwa wanyonge sana, wengine watachangamka. Kwa hiyo hakikisha umewapa vyombo ambavyo vinawatosheleza wenyewe vya maji pamoja na chakula. Na sababu nyingine huwa inatokana na mbegu ambayo umepata wale vifaranga. Kuna mbegu nyingine za vifaranga, wengine huwa wanakuwa ni wadogo sana, labda mayai yametotoleshwa tu, wengine ni wakubwa. Kwa hiyo hii sababu kidogo, kama unataka kufuga vizuri, unaweza ukajiunga na kundi letu tukakuelekeza kampuni nzuri la kupata vifaranga, lakini kama unatotolesha mwenyewe basi hakikisha unatafuta kutoka kwenye mbegu nzuri kabisa. Vile vile kwa wale ambao wanahitaji kuku aina ya broiler, wale ambao huwa wanataga vizuri, chotara ambao wako vizuri sana kwenye kutaga, hawa kuku wapo kama unavyowaona hapo, wanapatikana Dar es Salaam. Kama unahitaji tupigie simu mapema ili uweze kuwapata. Ni kuku ambao tayari wanataga. Kuna tetea na jogoo. Tetea ni 22,000 na jogoo ni 26,000. Kwa wale ambao wamekuwa wakiulizia kuku aina ya broiler, hao ndo broiler wanapatikana. Ukihitaji tutafute tukuunganishe ili ukaweze kwenda kuwapata. Wanapatikana Dar es Salaam, Kibamba Chama.